Aristotle, mwanafalsafa wa Ugiriki aliyejizolea umaarufu mkubwa kutokana na weledi wake, akili na werevu wake mkubwa katika nyanja ya falsafa, jambo ambalo lilimpa sifa kubwa enzi za uhai wake na hata baada ya kufa kwake. Hata hivi leo bado sifa zake zinakumbukwa na mchango wake bado unaendelea kuonekana katika nyanja mbalimbali za kielimu. Huyu ndiye aliyekuwa mwalimu wa Alexander Mashuhuri. Alexander Mashuhuri alikuwa mfalme wa Ugiriki katika nyakati hizo, mfalme ambaye alipitia katika mikono ya Aristotle na alipata mafunzo makubwa yaliyomsaidia kuwa na uwezo mkubwa, uwezo wa tofauti na binadamu wengine wa namna ya kawaida. Hayo yote yatokana na mchango mkubwa wa mafunzo ya Aristotle. Na leo hii tutaangazia juu ya mchango wa yale mafunzo na elimu ambayo Alexander Mashuhuri aliipata kutoka kwa Aristotle. Nini matokeo ya ile elimu ambayo Alexander Mashuhuri aliipata na elimu hiyo ilimbadilishaje Alexander Mashuhuri? Jina langu ni Emmanuel Moto Chanya, fuatana nami hadi mwisho, nitakutafsiria kisa hiki. Maeneo makubwa ambayo Aristotle aliweza kumfundisha Alexander Mashuhuri, eneo la kwanza lilikuwa ni ushujaa. Ushujaa huu ambao Alexander Mashuhuri aliupokea kutoka kwa Aristotle ulitokana na ile zama iliyofahamika kama Heroic Age. Zama hii ilikuwa ikisisitiza ya kuwa kila mtu katika himaya alipaswa kupigania heshima yake binafsi na heshima ya jamii nzima, hata kama ingelimpasa kupoteza uhai wake ama kupata maumivu. Lakini jambo la pili lilikuwa ni ile nadharia ya Life of Reason ambayo ilikuwa inaelezea juu ya uhusiano kati ya nafsi na mwili katika kuleta matokeo mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Nadharia hii ilitoka kwa mwalimu wa Alexander Mashuhuri aliyefahamika kama Aristotle. Lakini upo pia utenzi wa Iliad ulioandikwa na mshairi Homer. Mshairi huyu ambaye aliandika juu ya kisa cha Achilles. Achilles aliyekuwa shujaa, aliyeitwa nusu mtu nusu Mungu, aliyefanya matendo mengi ya kishujaa. Haya pia alimchochea Alexander Mashuhuri kufanya matendo makubwa na ya ajabu katika enzi ya uhai wake. Mafunzo haya yote yanaakisi tendo linalopatikana katika mfumo wa fahamu ambalo ni aina ya pili la matendo yasiyo ya hiari yanayotokana na mafunzo au vichocheo vyake huwa vinatokana na mafunzo. Mwanasayansi aliyefahamika kwa jina la Ivan Pavlov ambaye ni Mrusi, ambaye aliweza kufanya majaribio yaliyohusiana na mfumo huu wa fahamu ambao unaitwa conditional reflex action. Hili ni tendo lisilo la hiari ambalo linatokana na mazingira fulani fulani. Na katika jaribio lake alimtumia mbwa ambaye alikuwa anapelekewa chakula huku kengele inagongwa kwa wakati mmoja. Hivyo mbwa huyo alikuwa akila chakula, lakini kengele ilikuwa pia inagongwa ili vitu vyote viwili viambatane, yaani kengele inagongwa na mbwa huyo anapatiwa chakula. Na baada ya muda kadhaa, basi kengele ikiwa ikagongwa tu bila mbwa huyo kupelekewa chakula, mbwa huyo alianza kudondosha matone ya mate akiwa tayari amejiandaa kwa ajili ya kupata chakula. Mwitikio huu umetokana na mafunzo ambayo yalijengeka katika mfumo wa fahamu wa mbwa, ambao baadaye miitikio yake ilikuwa inaitikia pasipo hiari, lakini ilitokana na mafunzo ya huko awali iliyotokana na matendo yaliyokuwa yanaambatana pamoja. Hivyo mfumo huu unaakisi juu ya namna ambavyo mtu pia anaweza kujifunza na akapitia mchakato huu wa mafunzo, na vitu hivyo baadaye vikajengeka katika mfumo wa fahamu kuwa kama tabia yake, na kisha vikawa vikiitikia pasipo mtu huyo kuhiari, likawa ni tendo lisilo la hiari, lakini lililopitia katika mfumo na mchakato wa kujifunza. Hivyo Alexander Mashuhuri aliweza kutengeneza uwezo mkubwa wa kishujaa, uwezo mkubwa wa kuamua vitu kwa kasi kubwa na usahihi. Lakini kwa mfumo huu ambao ulitumika hapa ulikuwa ni kujenga mfumo wa ugwe mgongo ama spinal cord, ambayo ilipitia pia mafunzo yaliyoambatana hapo katika eneo la ubongo. Eneo hili lina ushirikiano wa ubongo Ambapo ndilo eneo hutumika katika kujifunza, na kisha vitu hivyo huelekea katika spinal cord, eneo ambalo hutengeneza asili ama tabia ya mtu, ambapo huitikia vitu pasipo kujifunza tena. Na mfumo huu ni mfumo ambao una nguvu zaidi katika mfumo wa kibinadamu, kwani maamuzi yake huwa ni maamuzi yenye nguvu zaidi, ya haraka, lakini pia yaliyobeba uhakika zaidi. Hivyo mafunzo haya yaliweza kuandaa mfumo huu wa spinal cord au tendo hili lililofahamika kama conditional reflex action ya Alexander Mashuhuri, iliyomfanya kuwa shujaa na kufanya maamuzi yaliyoleta matokeo makubwa zaidi. Katika sehemu inayofuata tutaangazia juu ya kazi aliyoifanya Alexander Mashuhuri na nini ambacho kililetwa na mfumo huu uliotengenezwa hapa ambao ni conditional reflex action, na nini kilichokuwa chanzo cha kifo cha Alexander Mashuhuri. Usikose sehemu inayofuata na usisahau kucomment, kusubscribe pamoja na kulike.